Mimi nikiwa na jambo nitaliwasilisha kwenye board, ambalo board sasa itatoa maelekezo kwa management, management itapeleka kwenye management ya timu kwa maana ya technical bench.
Kauli hiyo ambayo umetoka kuisikia kutoka kwenye kipande cha exclusive ambayo Mangungu ameifanya na chombo cha Clouds Media ndiyo changamoto namba moja ama ndiyo changamoto kubwa ya Mangungu. Mangungu hapo explicitly kabisa anazungumza kwamba yeye kazi yake ni kuwasilisha kwenye bodi, hafanyi mawasiliano ya moja kwa moja na wachezaji na kila kitu. Kuna usahihi kwenye baadhi ya vitu, lakini nataka tujaribu kuliangalia hili neno kwamba nawasilisha kwenda kwenye bodi. Unajua, ukijaribu kuitizama hii kauli inaweza ikawa ni kauli ya maneno manne tu, lakini ni kauli ambayo inamweka katika wakati mgumu sana Mangungu kutokana na nafasi yake ndani ya klabu ya Simba. Kivipi? Changamoto kubwa ya Mangungu ambayo nimeiona ni kwamba hapeleki pressure inayotakiwa, hapeleki pressure inavyowezekana kwa bodi na management. Yaani anaonekana ni mtu ambaye kwa nafasi yake anapaswa kufanya zaidi ya hichi ambacho anakifanya. Akiwa kama mwenyekiti wa wanachama anapaswa kufanya zaidi ya hicho ambacho anaona yeye anakifanya hivi sasa, kwa maana tu ya kuwasilisha. Nikiwa nina jambo natakiwa nifuate utaratibu, kuna chain of command, kitu ambacho ni sawa kabisa, lakini kuwasilisha tu peke yake kwenda kwenye bodi ya Simba au management ya Simba haitoshi. Kwa namna ambavyo Simba hivi sasa imefikia, kiongozi wa wanachama wa Simba anatakiwa kufanya vitu vitatu. Cha kwanza, unatakiwa kuonekana unasukuma maswali magumu. Yaani unapokuwa kwenye nafasi ya mtu kama Mangungu kwa wakati huu, unatakiwa kuonekana kuwa ni mtu ambaye unasukuma maswali magumu kwenda kwa bodi pamoja na management kwamba kuna moja, mbili, tatu. Kuna KPI zetu ambazo tulikubaliana mwanzo wa msimu, key performance indicators, kwamba klabu inatakiwa ifikie malengo fulani fulani fulani. Je, tunayafikia? Na isipotokea haya malengo ambayo tumejiwekea kufikiwa, tunafanyaje? Haya ni maswali magumu ya kimuundo, sio maswali ya kiufundi. Mtu kama Mangungu kwa nafasi yake anatakiwa kuwauliza bodi pamoja na management ya Simba maswali ya kimuundo endapo malengo ya msingi yatakuwa hayatekelezwi. Sasa kwa kinachoonekana, hichi sio kitu ambacho inaonekana Mangungu anakifanya vya kutosha. Hichi ni cha kwanza. Lakini kitu kingine ambacho kiongozi wa wanachama anatakiwa kukifanya hivi sasa kwa maana Mangungu ni kuonekana anawakilisha hasira za wanachama. Ukweli ni kwamba wanachama wa Simba wana hasira. Hizi hasira ambazo wanachama wa Simba wako nazo hivi sasa ndiyo hasira ambazo Mangungu anatakiwa azibebe, akaende nazo na kukaa nazo kwenye meza pamoja na viongozi wenzake watakapokuwa wanakutana kwenye vikao vyao. Hizi hisia kali ambazo mashabiki na wanachama wa Simba wako nazo hivi sasa, Mangungu ndo anatakiwa azibebe na aende nazo kwenye vikao ambavyo wanakwenda kukaa na wenzake. Lakini Mangungu anatakiwa kuwawekea viongozi deadline kwamba tunataka tuone mpaka kipindi fulani kikifika kuwe kuna moja, mbili, tatu imetekelezwa. Lakini haya ninayoyazungumza hapa yanataka kiongozi ama mwenyekiti wa wanachama ambaye anaweza kupeleka pressure kwa viongozi. Sasa basi, Mangungu anachoishia kusema tu ni kwamba mimi ninapoona kuna jambo pengine haliko sawa ama ninapoona kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi, mimi nalipeleka kwa bodi. Kusema tu unapeleka kwa bodi peke yake unaonekana ni kama vile unawasilisha na wala hupeleki pressure, hupeleki shinikizo, kwa sababu Mangungu hajaanza kuwa mwenyekiti wa Simba leo wala jana, ana muda mrefu yuko kwenye hii nafasi, lakini mbona hakuonekani kuwa kuna mabadiliko na haijawahipo hata siku moja kutoka kauli nzito kutoka kwako kwamba kuna kitu labda uliwahi kukidemand kutoka kwa bodi pamoja na management ya Simba? Haijawahi kutokea hicho kitu. Kwa hiyo inawezekana kimuundo Mangungu yuko sawa kwamba mimi naheshimu muundo uliopo, lakini huu muundo wa Simba unaonekana kuwa una udhaifu, unaonekana kuwa umelegalega, na wewe kama mwenyekiti wa wanachama usipopaza sauti yako, usipoweka shinikizo kwa bodi pamoja na management, utaonekana kuwa ni sehemu ya tatizo. Sasa basi, anachotakiwa kukisema mtu kama Mangungu, badala ya kusema kwamba nina kitu fulani nimekiwasilisha kwa bodi, Mangungu anatakiwa kusema hivi, bodi imepewa timeline ya marekebisho, kwamba tumekubaliana kwamba bodi tumeipa muda fulani marekebisho fulani yao yamefanywa, au kuna evaluation ambayo inaendelea. Evaluation manake ni mchakato ambao unafuatiliwa, manake ndani ya muda fulani huo mchakato utakuwa umepatiwa majibu ambayo wanachama watakuwa wameridhika nayo. Hizi ndo kauli ambazo mtu kama Mangungu anapaswa kuja nazo mwisho wa siku, lakini kuishia tu kusema kwamba tumeliwasilisha, linaendelea kufanyiwa kazi, nimelipeleka kwa bodi, hizi ni kauli ambazo zinaonyesha kwamba hupeleki vitu kwa shinikizo, bali unapeleka vitu katika namna ya kuweza kama kuwasilisha zaidi. Kwa kusema hivi, sababu kubwa zinazomfanya Mangungu alaumiwe ni kwa sababu Hajaweka wazi mipaka ya uwajibikaji ndani ya klabu, kwamba kwa nafasi yake kama yeye kama kiongozi wa wanachama unatakiwa kuweka mipaka ya uwajibikaji kwa bodi pamoja na management, kwamba jamani, wanachama wanadai 1 2 3, tunataka tuhakikishe kwamba 1 2 3 inatekelezwa kwa utaratibu fulani mpaka muda fulani. Lakini anatakiwa kuwa na kauli nzito kwa bodi. Hivi ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa Mangungu, lakini inaonekana ni kama vile Mangungu amekubali kuwa mtu wa kati, kwamba anaishi zaidi kwenye muundo tu, muundo ambao unaonekana kuwa na changamoto, na yeye hafanyi zaidi kwa nafasi yake kuweka shinikizo kwenye huu muundo ambao unaonekana kuwa umelegalega pale Simba. Sasa kitu ambacho kinaonekana uhalisia wa namna ambavyo Simba hivi sasa inaendeshwa, Simba hasa kwenye upande wa mwenyekiti wa wanachama, Simba inahitaji kiongozi ambaye anaweza kuweka msukumo, assertive leadership. Sasa hivi uongozi wa Simba unatakiwa usukumwe. Yaani uongozi wa Simba sio uongozi wa kusema tu kwamba nimewasilisha, tunasubiri majibu yao, nimewasilisha, nimefikisha, wanafanyia kazi. Uongozi wa Simba hautakiwi kufanyiwa kitu kama hicho. Uongozi wa Simba unatakiwa upewe masharti ya muda, unatakiwa upewe masharti ya uwajibikaji, kwa sababu hiyo chain of command ambayo Mangungu anasema anaiheshimu imeshaanza kulegea kwa muda mrefu ndani ya klabu. Sasa kama chain of command ambayo wewe unaiheshimu na unaamini inatakiwa ifuatwe, ikiwa imelegea na wewe ukawa huongezi sauti kwa nafasi yako, na wewe unaonekana kuwa ni sehemu ya tatizo. Anatakiwa aheshimu chain of command ambayo yeye ameizungumzia, lakini anatakiwa aweke wazi viashiria vya uwajibikaji. Mfano, Mangungu anatakiwa atoke wazi mbele aseme kwamba bodi imepewa muda fulani wa kufanya kitu fulani, tutapima maendeleo ya klabu yetu kwa kitu fulani, au atoe msimamo. Lakini sasa hivi kinachoonekana ni kwamba Mangungu anaonekana kama mjumbe, lakini uhalisia ni kwamba Mangungu kwa nafasi yake anatakiwa kuwa ni mtu ambaye anasukuma mabadiliko. Mangungu kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba anatakiwa kuwa ni msukuma mabadiliko ndani ya Simba, sio kuonekana kama ni mjumbe tu, kwamba tumefika kwenye kikao, mimi nimewasilisha, nimewaambia. Hiyo peke yake haitoshi, anatakiwa kuhakikisha kwamba anasukuma mabadiliko yaweze kutokea ndani ya Simba. Kwa hiyo Mangungu hahitaji kubadilisha nafasi yake ili umuhimu wake uonekane, lakini Mangungu anahitaji ujasiri zaidi wa kuitumia mamlaka alionayo. Hiyo hiyo nafasi alionayo kama mwenyekiti wa wanachama, anapaswa kuwa na ujasiri zaidi wa kuweza kuweka msisitizo na kuweza kuuliza maswali magumu kwa bodi pamoja na management ya klabu ya Simba. Lakini pia anapokwenda kwenye vikao pamoja na viongozi wenzake pale Simba, hizi hasira za wanachama azungumze kwa niaba yao pale kwenye bodi. Yani anapozungumza Mangungu asizungumze yeye kama yeye, azungumze kana kwamba anawakilisha wanachama na mashabiki wengi ambao wanataka kuona timu yao inafanya vizuri. Ndivyo anavyotakiwa kuzungumza mbele ya viongozi wenzake. Kwa hiyo muwe mnajua kabisa kwamba maamuzi yote ambayo si sahihi ambayo mtayafanya kwa niaba ya Simba, basi mimi nayachukua kwa niaba ya wale ambao wako nyuma yangu, kwa maana ya wanachama ambao wamenichagua mwisho wa siku. Inabidi tu msimamo wa Mangungu kiukweli uwe mzito.